Mjumbe mmoja anaitwa Richard Mgogo alikuja kunivuta shati nikiwa pale juu. Nikaja kuongea nao chini, nikawaambia haya niliyopaswa kuwaambia kwamba hatuna posho, bali utaratibu kuna chakula cha pamoja kimeandaliwa kule, basi tuongozane tukapata chakula, lakini kwa sasa hatuna fedha kwa sababu chama chetu hakijaingiza fedha. Tukiweza kupata tungeweza kufanya hayo yote yanaweza kufanyika. Ndio kaita tafrani. Tafrani ilifanyika pale, na mimi nasema niseme nisikitike. Huyo Mgogo alinipiga, alinitukana matusi mengi ya nguoni. Matusi nikisema sio nitaje sasa itakuwa sio fedha. Kama mtaniruhusu niyataje naweza nikataja kama itawapendeza, lakini rahisi kwa ina maana. Lakini baadaye nilimwambia, ndugu yangu, wewe ni kiongozi, una room ya kuniuliza nje ya maeneo mengine haya, lakini hebu heshimu mamlaka yangu. Mimi ni mwanadamu nje masuala haya ya uongozi, mimi ni binadamu na haki zangu. Huwezi ukawa unaongea nitukana matusi fala alafu hapo nipiga piga mabegani. Mimi ni mwanadamu, nikiweza kupata hasira pengine nikakurusha hata ngumi, inakuwaje? Tunakuwa tunaharibu hali ya hewa nzuri hapa ndani ya ile eneo. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu na kiwango cha hasira ambacho sio hivyo. Lakini baadaye kwa sababu nilijua mimi ni kiongozi wa wilaya na kiongozi ni raia mwema na sina historia ya ugomvi wala migogoro ndani ya nchi hii, na mimi raia wa Tanzania, niliamua kuondoka kurudi jukwaa kuu kuendelea na ratiba za ugawaji wa zile zawadi ambazo wilaya iliniamini kuwakabidhi wale wafanyakazi hodari. Kwa hiyo zoezi lilienda katika staili hiyo, lakini nilifedheheshwa, nilidhalilishwa kwa kutukanwa na huyu mtu anaitwa Richard Mgogo, matusi mengi na kunipiga piga mabegani na nini, ilikuwa tu kama damu, wala sikufurahishwa nacho. Na ndio maana hata scenario ilivyotokea kwangu nikaona ni vema nijiuzuru complete nafasi yote ya uongozi katika chama cha TALGWU, zoezi zingine ziweze kuendelea, waje viongozi wengine wema waweze kuishughulikia. Lakini bado nasisitiza viongozi wangu wa chama, ikiwapendeza hata mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wakae na huyu mheshimiwa Mgogo. Tabia ya kumpiga mtu, tabia ya kumtukana mtu, hichi naamini ni kinyume na utaratibu na kinyume na sheria nchi zetu, lakini niliweza kuzuia tatizo hili lisitokee ndani ya eneo lile kwa husika.
Richard Mgogo ni katibu wa tawi la Ikukwa, lakini afisa mtendaji wa kata. Niliona changamoto ya wanachama, na wanachama wakawa wanatafuta viongozi kwamba wapate majibu. Mimi nilimtafuta mwenyekiti, nilimfuata jukwaa kuu, nikafanya juhudi nikampata mwenyekiti aliyesimamishwa, nikashuka naye aje atoe majibu. Mwenyekiti yule aliwadharau wanachama na akafika mahali hata mimi kiongozi mwenzake akanijibu jeuri. Watu walikuwa wanachodai kimetokana na matamko ya mwenyekiti. Tuwe wa kweli. Mwenyekiti alitoka, ndio maana nasema ukiwa kiongozi ukitamka neno, mimi naitwa Richard Mgogo, uwi Richard Mgogo unakuwa katibu, kwa sababu mwenyekiti pale aliwahakikishia watu wanaposema chakula, alisema kwamba tujiandae, kuna eneo ametenga la chakula, lakini alikuwepo, lazima wanachama walalamike. Ni matamko. Sasa anatoa matamko, anatuathiri sisi wa chini, ambao wanachama wanakuja kutuuliza sisi tusioshirikishwa. Nilichokifanya jana ni itifaki tu.
Kuwa na tuhuma lazima kuwe na findings ambazo zinakupelekea kuhusu kwamba ni tuhuma. Na ili tuwe na findings sasa, hauwezi ukawa unamchunguza mtu alafu yeye yuko kwenye nafasi ile ile. Tafsiri yake ushirikiano wake ni anaweza pia kaharibu nini ushahidi kwa vitu vingine. Kwa hiyo tumechukua nafasi ili tuwe na room nzuri ya wale viongozi wengine ambao watakuwa madarakani kwa kipindi hiki cha mpito ili kufanya kazi yao kwa usahihi zaidi. Na nimeshasema mwanzoni hapa kwamba kikubwa ambacho mimi nimekiona, hakuwa na mawasiliano na wenzake. Sasa neno tu mawasiliano linabeba dhana nzima kwamba huyu uwajibikaji haupo, kwa sababu sisi tuna watu wanakuja kulalamika kwetu matatizo mbalimbali, na kama hauna mawasiliano nao, tafsiri yake uongozi wako una mashaka.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022.
Na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.